Waziri wa Maji Juma Aweso amewataka mawakili waliopo katika wizara hiyo kusimamia sheria hasa katika utunzaji wa vyanzo vya maji pamoja na wizi wa maji, jambo ambalo limekuwa ni changamoto kwa jamii kuvamia maeneo ya vyanzo vya maji. Waziri Aweso amesema hayo wakati wa ufunguzi wa kikao cha mawakili mjini Morogoro, ambapo amesema kuna haja ya wanasheria hao kuwa mstari wa mbele katika usimamizi wa sheria kwa kuwapeleka mahakamani wahalifu ambao wamekuwa wakijiunganishia huduma hiyo kinyume na utaratibu ili iwe fundisho kwa wengine. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Morogoro Albert Msando amesema wilaya ya Morogoro imeanza kutekeleza zoezi hilo la kuhifadhi vyanzo vya maji ikiwemo kupata kibali maalum cha kukata miti, huku akipendekeza kuwepo kwa sheria ya usajili wa mashine za kukatia miti chainsaw zisajiliwe kama bastola zinavyosajiliwa.
Yanayoendelea katika sekta ya maji yanahitaji wanasheria kujituma zaidi katika kufanya kazi ili kuendana na kasi ya mageuzi yanayoendelea. Nafahamu kwamba zipo changamoto mbalimbali katika sekta ya maji ambazo utatuzi wake unahitaji mchango mkubwa wa wanasheria. Baadhi ya changamoto hizo na maelekezo ninayotoa ili kukabiliana na changamoto hizo ni kama yafuatayo. Moja, tuna changamoto ya upotevu wa maji ambao unaochangiwa pia kwa kiwango kikubwa na wizi wa maji. Hivyo hatua madhubuti za kisheria zichukuliwe kwa wote wanaojihusisha na wizi wa maji. Ndugu zangu, leo ukipita baadhi ya mamlaka mbalimbali unaweza ukaambiwa tunapoteza maji 44%. Haiwezekani. Kama unazalisha maji alafu useme unapoteza maji kwa kiwango cha 44%, manake tulitegemea mitaani tuone mabwawa makubwa sana ya maji. Lakini ukweli ulio wazi, baadhi ya viwanda vikubwa ama mahoteli makubwa wengine wameunganishiwa maji kinyemela. Baadhi ya watumishi wengine yawezekana si waaminifu. Nataka niwaombe sana wanasheria, sheria zipo, lakini lazima tuende tukazisimamie sheria zetu. Haiwezekani leo miundombinu ijengwe na uwekwe utaratibu wa kuunganishiwa maji, lakini kwa maksudi tu mwananchi au mtu yoyote kujiunganishia maji kinyemela au kwa wizi, hili jambo haliwezekani. Lazima sheria zipo na lazima zisimamiwe na lazima zichukuliwe hatua ili katika kuhakikisha kwamba tunajenga nidhamu katika swala zima la miundombinu yetu ya maji. Uharibifu wa miundombinu ya maji safi na usafi wa mazingira unaofanywa na baadhi ya wananchi ambao si waaminifu unasababisha hasara na huduma kukosekana, hivyo hatua stahiki za kisheria zichukuliwe ili kukomesha uharibifu wa aina yoyote. Ndugu zangu.
Sisi katika Wizara ya Maji kama wanasheria bado hatujafanya hili vizuri, kwa sababu wenzetu katika sekta nyingine wanakuwa very aggressive katika kusimamia sheria. Sasa sisi tumepewa jukumu la kusimamia rasilimali za maji ambazo zinachezewa sana. Mito yetu inaharibiwa, mabonde yetu yanaharibiwa, watu wanavamia kwa kigezo cha unyonge na kutafuta riziki kwamba tunalima, tunafuga. Sasa mimi niseme kwamba hebu sisi wanasheria tukasimamie sheria. Tumsaidie waziri kusimamia sheria, kutunza na kulinda vyanzo vya maji na rasilimali za maji. Sheria zetu zipo. Tufanye kama watu wengine TANAPA wanavyosimamia. Ukiingia kwenye hifadhi, faini unayopigwa kule inalipwa. Ukikamatwa na meno ya tembo, faini inapigwa pale na unapelekwa mahakamani. Tukiangalia wenzetu wa TFS wanavyosimamia misitu, ukikamatwa unapelekwa mahakamani, wanataifisha chainsaw, pikipiki. Na sisi kwenye wizara, kwenye sekta ya maji, twendeni tukasimamie sheria. Tusiruhusu watu wakaendelea kuchezea rasilimali za maji. Tusimamie sheria yetu kwa uchungu mkubwa kabisa, tuwapeleke mahakamani. Akifanya mtu jambo, peleka mahakamani. Nataka tuone Wizara ya Maji sasa hivi wanasheria wake, natumia neno kwenye quotation marks, kwamba wawe vierere, kwamba kama wengine wanavyoenda PCCB wanavyofanya, na sisi wanasheria wa maji basi tuwe hivyo. Tunakukuta umevunja sheria, tumpeleke mtu mahakamani. Tutaisaidia sana wizara, na hizi changamoto ambazo zinatokana na kuto kusimamia sheria zitaondoka. Uharibifu wa vyanzo vya maji ni mkubwa, mmeshuhudia miezi mitatu waziri hapa alikaa Morogoro siku mbili siku tatu, tumetumbukia kwenye mabonde kule. Uharibifu mkubwa, lakini sheria zipo.
Sasa na sisi ni kuahidi Mheshimiwa Waziri, kama wilaya ya Morogoro hatutakuwa na msalie mtume kwa watu ambao wanachezea chezea vyanzo vya maji. Tumeshalianza hilo. Na mimi hapa nimepiga marufuku, hakuna kukata mti bila kibali cha DC. Sijui kama kuna sheria inaniruhusu, mimi sitaki kujua. Wataniambia wao. Lakini tunaelekea sasa hivi, nataka hata chainsaw zisajiliwe kama bastola. Yaani mtu unapotaka kumiliki chainsaw ile pale, njoo tukusajili kama unavyomiliki silaha. Kwa sababu ile chainsaw ikiingia kwenye msitu dakika 2 tu, miti yote inayotunza maji haipo pale. Sasa haya yote tunatakiwa tuyaweke katika sheria, lakini tusimamie. Na sisi kama wilaya, nadhani wewe unaliona, hatutakuwa na msalie mtume kabisa katika hilo. Kwa hiyo niwaombe sana